The Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Akionekana kiongozi mwenye usemi mkubwa zaidi katika eneo la Ukambani hasa bungeni, Francis Nyenze amekana mpangilio wa urais wa NASA anaosema sio kama walivyokuwa wamekubaliana, kwani Kalonzo alifaa awe mgombea wa urais.
It came as a shocker. Why did Kalonzo accept to be a running mate when all along he had told us he will not play second fiddle to anybody?
Stephen Kalonzo Musyoka.
Majuma machache yaliyopita, wakati NASA ikimsaka mgombea wa urais, Nyenze alikuwa ametoa makataa kuwa ni zamu ya Musyoka, akiashiria mkataba wa siri uliofikiwa baina ya Wiper na ODM mwaka 2013 kuwa Odinga angemuunga mkono Musyoka mwaka huu. Hofu sasa ikiwa kuwashawishi wapiga kura Ukambani.
There will be a lot of lobbying to convince the Kamba nation to vote again for NASA when their son is not the flag bearer.
NASA hawa!
Katika eneo la magharibi mwa Kenya, Cyrus Jirongo, kiongozi wa chama cha UDP, amejitokeza kupuuzilia mbali mpangilio wa NASA akisema Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambao wameahidiwa kuwa waziri kiongozi na naibu wake walifeli jamii ya Wabaluya.
We can't just support something for the sake of being in opposition. People form parties to seek for political power. And the rest of us who can see it very clearly that NASA has lost it, we are sitting down consulting, and shortly we'll be giving a way forward on exactly what we need to do.
Jirongo akisema kuwa mgombea wa urais wa NASA Raila Odinga aliwahadaa wenzake wanne na kwamba ndiye atakayekuwa sababu ya upinzani kutoshinda uchaguzi.
The problem here is Raila Odinga. Even as they were making the decision yesterday, I talked to them. I gave them a proposal that would have removed Jubilee from government, but the fella is adamant.
Hata hivyo, baraza la chama cha ANC limeidhinisha mpangilio wa ugombezi wa NASA. Mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi akisema kila juhudi ilifanywa kuhakikisha kila chama na jamii wanapata haki katika majadiliano, hivi kwamba vyama vyote tanzu katika NASA vitapata nafasi kupendekeza wafuasi wao kuwa mawaziri katika baraza la wizara 22 kulingana na katiba.
For the principals, yes, they'll have a say in nominating who goes under the dockets they have got, who becomes the cabinet secretary. But it's only a nomination because that has still have got through the usual vetting.
Bunyasi akidhihirisha kuwa Odinga atawania urais kwa kipindi kimoja pekee, baadaye vinara wengine wanne wakubaliane katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.